Unaangalia nani hivyo? Habari yako?
Mzuri sana afande.
Na hii kitu yako ni ngumu, congratulations. Naona sasa unaweza kuwa unajiprotect.
Si unajua ina protect.
Eh, okay.
Eh.
Unaitwa nani kijana na majina yako? Majina yako ni capital letters.
Si unajua ni DO.
Ndio ni kusema nini? Wewe ndio DC ama ndio?
Sio ni capital letter. Mimi ndio DO sasa.
Umejiandika cheo.
Si mimi ni DO tu.
Ati DO. Ndio inamaanisha nini?
Si ni David Opili.
Oh, David o whatever.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Sasa unafanya nini hapa? Unajua kukaa hapa ni makosa?
Unajua ni unajua nime relax tu hapa choche.
Uliambiwa na watu kuna umepatiwa idhini na nani kurelax hapa? Eh?
Ah, si ni government hao watu tu uone watu wame relax hapa.
Alafu hii kitu umevaa kwanza imekubaliwa na serikali.
Yes, ndio. Hii ndio ina afande, wacha nikuexplain.
Unajua tunaangalia kila kitu kama iko na idhini.
Hii ndio ina protect mtu delicate parts za hapa. Unajua ukianguka hata hii inaweza kuprotect ama uone hivyo.
Delegate parts hiyo ni ya shule, hii ni mlisoma.
Ni kama
Kwa nini hujavaa leather? Hii ndio leather hii.
unajua sasa hii ndio imefunika ile.
Hata hujavaa suruali ya leather kwa nini?
Ah, hiyo tumeosha yani. Yaani hiyo tumeosha.
Unajua ni makosa sana.
Hapo sasa.
Unajua ni makosa sana.
Unajua kitu kinaitwa sema kitu nasema wash wash ama hujui hivyo?
Wacha kusema mosha. Unajua kitu moja umefanya hatari sana nini?
Ni kama gani hiyo?
Hujajiweza kujiprotect vizuri.
Oh, yaani uone vile nimevaa.
Juu hauna reflector.
Uone vile. Leka tena na kama niko na hii.
Reflector yako iko wapi?
Sasa afande kama niko na hii reflector tena nani?
Kijana, unajua ukianguka hapa unajua kuna spare part ya binadamu? Eh?
Najua hakuna.
Eh, na unajua spare part ya pikipiki iko lakini ya binadamu iko, si ndio? Hai, tunajua hivyo.
Haya, najua hivyo.
Eh? Mbona unafanya makosa? Eh?
Hai, sio makosa.
So, lazima ukuwe na boot. Boot iko wapi? Mbona huna boot?
Unajua sikimbii kwa barabara, nime relax tu hapa. Ndio maana eh, eh.
Umerelax hapa, si ndio? Unajua uko na makosa kubwa sana.
Kama gani?
Eh?
Si niko uko na right ya kuniuliza lakini niko na right ya kukuuliza ni makosa gani nimefanya.
Sasa mlisikia corona imepungua Kenya, mvange mask, si ndio? Na usiniulize kwa nini mimi sina mask. Unaweza kukupiga kofi usikie uchungu hii side nyingine.
Unajua mask mimi nime relax na customer hapa ya kubeba.
Eh? Hebu toa kitambulisho yako. Juu hamtoangi kitambulisho siku hizi.
Nimesahau.
Kitambulisho na TL. TL yako iko wapi? Eh?
Ile yangu siko kwa serikali.
TL yako kwa serikali?
Eh.
Ha? Na hiyo inakaa ni kama imevunjika. Kwa nini kioo yako ni chafu? Unajua kioo ikiwa chafu huwezi angalia gari nyuma. Unaweza pata accident kabisa.
Nimekwambia siko kazi afande.
Uko na makosa ingine. Kioo ni chafu.
Nimekwambia
Kwanza kioo ni chafu.
sina kazi.
Wewe utabidi tuende na wewe utashuka.
Eh? Sasa tunaenda
Na hizi nini umevaa? Hizi unafikiri imekubaliwa? Ama nikunyonge nayo?
unajua hii ndio ya kuprotect baridi siingie hapa hivi. Amu uone hivyo.
Unajua uko na makosa?
Makosa gani hiyo?
Wewe itabidi tuende na wewe.
Afande.
Wewe kitu tuende.
Afande.
Wewe kitu haraka. Wewe hapa kuna vijana mimi. Wewe kitu tuende.
Sasa unajua tutafika hapo. Unaweza endesha afande?
Ama nikuulize, na hii mfuko iko na nini?
Eh. Hii mfuko iko na pesa mingi sana.
Kama kitu oh, kuna pesa.
Ile yenye imebeba.
Sasa ujueni rafiki, utoe kitu kidogo hapo ndio nikwambie kitu.
Ngoja, huwezi ingia kwa mfuko ya customer hivyo.
Okay, sasa tunaenda ndani basi. Hakuna kuongea, tunaenda na wewe ndani. Hebu aisha kitu tena haraka. Wewe unajua unafanya makosa. Kwa nini unaleta? Eh?
Ngoja tutaongelea huko mbele.
Wewe una vitu mingi. DL umeniambia umewacha wapi? Eh?
Ile yangu iko kwa serikali.
Unajua station mahali iko? Watu barabara inaingia mpaka kwa station. Unasikia?
Sawa.
Eh, utajua hujui. Eh? Unaweza kuwa na pesa na hata huwezi nipea chai, wewe ni mjinga sana. Hata ufikiri hujui vile watu wanastahili kufanya. Eh? Aisha?